Jukumu la usalama ni la kila mmoja, sio la jeshi la polisi peke yake, sio la vyombo vya dola peke yake.
Basi tu sijui sasa hivi tunakumbwa na kitu gani ndugu zangu, au tuseme ndio mwisho wa dunia tayari umefika, au tuseme watu wana matatizo ya afya ya akili sasa hivi.
Jukumu la
Kumeibuka vitendo vya watu kusema eti nyeti zinapotea.
kwa kiasi
Mambo ya ajabu eh? Mambo ya hatari kabisa eh? Juzi ilitokea soko kubwa pale, mtu tu kaanzisha umenishika bega, leta mali yangu. Hey, hey. Hali ikawa mbaya. Yoyote atakayethibitika kokote kuleta hiyo taharuki eti sijui imeondoka, akamatwe. Nitoe rai kwenu kuendelea kuhakikisha amani inakuwepo, usalama unakuwepo katika wilaya yetu ya Mpanda, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Ni lazima kuwe na amani, ni lazima kuwe na usalama. Jukumu la usalama ni la kila mmoja, sio la jeshi la polisi peke yake, sio la vyombo vya dola peke yake. Jukumu la kuhakikisha sote tunakuwa salama ni jukumu la kila mmoja wetu. Mahala popote unapokuwa, ni wajibu wako wa kuhakikisha usalama upo. Kwa hiyo niwashukuru sana, na bado natoa rai kwenu kuendelea kuhakikisha amani, usalama, umoja, upendo na mshikamano tulionao unaendelea kudumu. Sasa ndugu zangu, pamoja mnaweza mkaa na jambo mkaniambia, lakini na mimi nimekuja na swala la mahususi la kuja kuzungumza na nyie, na niwaombe sana mkitoka hapa muwe mabalozi kwa wengine, na nimechagua eneo hili kwa sababu najua hapa pana mwingiliano mkubwa wa watu. Kama ni matukio pia hapa najua ni rahisi kwa matukio kutokea. Kama ni habari hapa habari ni rahisi kupatikana. Hapa ni rahisi hata mtu kuleta taharuki ambayo siyo ya lazima. Kwa hiyo hapa Mpanda Hoteli kama sehemu mojawapo yenye mkusanyiko wa watu katika wilaya yetu ya Mpanda, nimeona nije kuongea na nyie ili ujumbe wangu, ujumbe wa serikali muweze kufikisha kwa wananchi wengine. Lakini hapa pia watu wanakuja kupata huduma kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naamini kupitia kwenu ujumbe wa mkuu wa wilaya utafika na kwa wengine kwa urahisi zaidi, si ndio jamani?
Ndio.
Jambo lenyewe lililonifanya nikutane na nyie hapa, ndugu zangu wana Mpanda Hoteli, mtakuwa mmeshuhudia sasa hivi kumeanza kuibuka vitendo vya taharuki katika baadhi ya maeneo, na kwa bahati mbaya sana katika wilaya yetu ya Mpanda nalo limeibuka mara mbili, na sehemu lililoibuka hili jambo ni sehemu ambako pana mkusanyiko wa watu kama hapa. Tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na taharuki hizo ambazo zimetokea katika maeneo mawili katika wilaya yetu ya Mpanda hatujapata madhara makubwa, japo mwananchi wetu mmoja alipigwa pigwa kidogo, lakini jeshi la polisi waliweza kuwahi kwa wakati na kumwokoa yule mwananchi ambaye wala hakuwa na hatia wala hakuwa na nia yoyote mbaya, ni basi tu. Sijui sasa hivi tunakumbwa na kitu gani ndugu zangu, au tuseme ndio mwisho wa dunia tayari umefika, au tuseme watu wana matatizo ya afya ya akili sasa hivi kwa kiasi kikubwa. Si mnaujua ugonjwa wa afya ya akili eh? Au tuseme watu wana msongo wa mawazo, ndo naleteleza haya mambo mengine, watu kuamini kwenye imani ambazo imani potofu, imani za kishirikina au niseme imani potofu, ambako sisi kama serikali hatuamini kabisa haya mambo, na hii imani inaanza kutishia usalama wa watu wengine. Pale mwanzo nimesema Wanampanda ni watu wazuri katika kulinda usalama na kuimarisha usalama katika wilaya yetu ya Mpanda, lakini wapo wachache wanataka kuleta fujo Ambayo na mimi siwezi kuivumilia kwa sababu hii fujo inahatarisha usalama wa watu. Kumeibuka vitendo vya watu kusema eti nyeti zinapotea. Mambo ya ajabu eh? Mambo ya hatari kabisa. Bahati mbaya sana wote wawili walioibua hii taharuki wamepimwa, vitu vyao vipo wala havina shida, lakini wameshasingizia watu. Jana tumepata taharuki hapo Mtaa Simba eh? Juzi ilitokea soko kubwa pale, mtu tu kaanzisha hey, umenishika bega, leta mali yangu. Hey, hey. Hali ikawa mbaya. Nataka niwaambie ndugu zangu Wanampanda, hakuna kitu kama hicho. Yaani mtu akuguse tu pa eti kwenye bega kitu kinaondoka, hakuna. Watu wana msongo wa mawazo, wana msongo wa mawazo, alafu wanataka kuingiza kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo natumia nafasi hii kusema ni marufuku, sitaki kusikia kitu kama hicho wilaya ya Mpanda. Sisi tumekaa kwa muda gani hivyo vitu havijapotea, alafu mtu aje atuambie kirahisi rahisi tu eti kitu kinapotea? Haiwezekani. Yaani hivyo vitu havipo, na ametafuta sehemu ambayo wanajua kabisa wakiibua hii taharuki, yaani lazima watu wa mji utasisimka, si ndio? Mbona hawaendi kwa wanawake kuambia zimepotea? Kwa nini wanaenda kwa wanaume? Kwa sababu anajua ukigusa hiyo engo ni hatari. Na mimi siwezi kukubali wanaume oye!
Oye.
Nyie mnaamini hivyo vitu vinapotea kwa namna hiyo?
Hamna.
Watu wale chakula vizuri, kula lishe nzuri, kila kitu kinakuwa vizuri. Hakuna kitu kinatokea cha namna hiyo. Ukiishia kunywa vile vinapimwa vya 200, vya 300, vya 400, sijui vya 500, hali itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mtu akikwambia bwana kitu kimeondoka, nawe unaweza ukaamini kimeondoka, kumbe lishe sio nzuri. Una ukweli, mimi nasema. Nyie mmeshawasikia watu wenye hali nzuri huko wanazungumza hizi habari? Mmeshawasikia? Huwezi kusikia tajiri anaongea hichi kitu, na kama ukimwona ana utajiri au ana hali nzuri alafu anaanzisha hichi kitu, ana shida ya lishe. Unaweza kuwa na uwezo lakini lishe yako ni duni pia. Kwa hiyo vitu hivi havipo, na nitumie nafasi hii kumwagiza kamanda wa jeshi la polisi katika wilaya yetu ya Mpanda, yoyote atakayethibitika kokote kuleta hiyo taharuki eti sijui imeondoka, akamatwe. Akamatwe, atupishe, asituletee taharuki, mkampumzishe kwenye sehemu nyingine huko, ama achukulie hatua nyingine za kisheria. Kwa hiyo sitaki kusikia kabisa. Nyie mnataka kusikia akina mama? Akina baba mnataka kusikia hayo? Hakuna anayetaka kusikia. Yanahatarisha usalama baadhi ya maeneo. Sehemu nyingine huko mmeshasikia kuna watu wamepoteza maisha, si ndio? Hata sisi tusingemuwahi yule mwananchi wetu pale soko kubwa, naye angeweza kupoteza maisha kwa uzembe wa mtu mmoja. Kwa hiyo hatutaangalia sura ya mtu, hatutaangalia huyo mtu ana hali gani. Ukianzisha tu hata masuala ya kutuambia pini hivi, pini jamani, pini, badala ya watu kula eti kuleni vyakula vya asili, tule miogo hiyo, tule magimbi, tusiishie kula chips alafu unatembea na pini, unatarajia itakusaidia nini? Haisaidii kitu. Nyie haya mambo mnayasikia kijijini? Mnayasikia kijijini? Kwa nini yanakuja mijini kama sio shida tu? Watu wanataka kutupa shida, wameshagundua labda kuna na shida ya lishe. Kijijini huwezi kusikia Eti mtu anaanza kutembea na pini. Na nyie kuna miongoni mwenu mnatembea nazo? Hata wanaotembea na pini hao, eti pini silaha, silaha ni lishe tu, hakuna namna. Kwa hiyo na hawa wanaotishia watu masuala ya pini, jeshi la polisi, haya yasivumilike katika wilaya yetu ya Mpanda, na wenyewe ni chanzo cha kutupa taharuki, mtafanya watu wakose amani, Na ukishakosa amani utakosa kila kitu, huwezi kufanya kila kitu ndugu zangu. Kwa hiyo akina mama, pikieni wanaume zenu vizuri, wale washibe, maisha mengine yataendelea, hakuna kitu kinapotea, hakipo. Na akina baba, tafuteni vyakula, pelekeni wake wenu wapike, lakini haswa kwa vijana. Na hii shida ukiangalia huwezi kuta mtu mzima, utakuta vijana ndo anaibuka wao, kitu kimepotea. Hamna, vijana wengi sasa hivi hamli vizuri. Naomba mle vizuri jamani, msishie kula chipsi alafu natembea na pini. Mtatufanya hata wanawake tuwe waoga. Lakini kwa sababu ni jukumu letu upande wa serikali kukemea mambo yote maovu yanayotishia usalama, ndio maana nikaona nije nizungumze na nyie, kwa sababu hapa hashindwi kutokea mtu hapa anakuja kununua labda tikiti au ananunua kitu sokoni, ghafla, si unajua sokoni kuna msongamano wa watu jamani, unapita umegusana na mtu, unasikia mtu anakuanzishia, umenigusa, umechukua. Hapana, msikubali. Mwenyekiti wa soko, msikubali kabisa. Mkisikia naomba mtupe taarifa. Kusema ukweli yanachekesha, lakini mimi hichi kitu sijakipenda na hakuna anayekibariki, hayupo kabisa. Watu kupoteza maisha, mwisho wa siku tutakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe. Utampiga mtu, utakuta kapigwa, kumbe ni ndugu yako. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mpanda Hoteli, OCD kwanza umenielewa?
Kuu, nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa, kwa sababu haya mambo hatuwezi kuyavumilia hata kidogo kama serikali, watu wetu kupoteza uhai ama kushindwa kufanya kazi kwa utulivu kwa sababu tu kuna mambo ambayo sio katika jamii yetu. Kwa hiyo tusikubali kwa namna yote ile kuingia kwenye mkumbo wa hizi dhana potofu. Kikubwa nilichosema ni kula tu chakula basi, na kuto kuruhusu kwamba hivyo vitu kwamba vipo. Kwa nini viwe tu mjini? Havipo, havipo vitu kama hivyo kabisa kabisa. Kwa hiyo nimekuja kuongea na nyie ndugu zangu wana Mpanda Hoteli, na ujumbe huu uwafikie wana Mpanda wote kwamba wilaya yetu tuko salama. Kitu kama hicho hakipo cha watu kupoteza sehemu zao, hakipo, hakipo kabisa katika wilaya yetu ya Mpanda, na hatutamvumilia yoyote atakayetamka, atakayeshabikia kwa namna yoyote kushabikia hivi vitendo kwamba vipo na vinawezekana, hatutamvumilia upande wa serikali, kwa sababu tunataka amani itawale, wananchi wetu wafanye kazi, kila mmoja ana haki, na ni wajibu wetu serikali kulinda uhai wa kila mwananchi. Yuko mmoja amekamatwa jana, si ndio bwana? Endeleeni naye, endeleeni naye, huyo ndo atakuwa wa mfano, kwa sababu jana alitaka tulete shida kubwa. Na yule mwingine wa juzi, si mnaye yule wa soko kubwa tena, huyu niliambiwa ni mfanyabiashara, atakuwa ni mfanyabiashara au mjasiriamali sijui, aliyesababisha kwamba wao kanishika. Endeleeni nao, hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo. Wana Mpanda, mnanielewa jamani? Naomba tuungane pamoja kukataa vitendo hivi vya dhana potofu, havipo.